Inakuwaje? Natumai upo safi kabisa, upo salama, upo buheri wa afya. Karibu sana, ni sehemu nyingine amazing sana, ama ni sehemu nyingine, ama ni time nyingine, ni muda mwingine tunakuja hapa kuhakikisha of course tunakuletea story ambazo lazima zikufikie pale, story ambazo lazima zikuinspire, story ambazo unazijua lakini hauzijui kwa undani, story ambazo lazima pia uvijue kama haukujua. Ndio maana tuko hapa ndani ya Fresh Podcast kuhakikisha kwamba tunakuletea hizo story, na ndio maana yake tupo hapa, tumekaa chini, tumekaa kitako kuhakikisha tunakuletea hizo story kwa undani, kwa yani kwa ufasaha zaidi, na ndio maana kwa mapana marefu, na ndio maana niko na mwanangu Mr.
Naam. Kwa mapana na marefu eh? Naam.
Fazul atakuwa anajitambulisha, alafu tupige story tuone inakuaje.
Naam.
Inakuaje bro? Karibu sana, twende.
Ah, safi safi mzee, inakuwaje?
Safi man, mimi niko poa.
Umelost sana mzee. Mm.
Habari tu 54 inasemaje?
Ah, tuko sawa, tuko nadhifu zaidi.
Okay, karibu sana bro.
Naam. Asante.
Mr. Habari 254 ama ukipenda mwanangu wa Bonga Tube.
Mhm. Bonga Tube.
Ni sehemu ambazo unaweza wafuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook.
Eh. Mm. Yes. Mhm.
Alafu cha muhimu zaidi unahitajika tu unapiga follow na Twitter pia unapiga follow, lakini cha muhimu sana
Twitter pia. Mm. Wanapiga follow, wana share, wana like.
na wana itakuwa inapendeza sana, dunia ikuwe kubwa.
Mm. Naam.
Karibu sana bro.
Asante mzee.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sana duniani na kimoja ambacho unajua saizi bado kinaongelewa, bado kiko kwenye trending, ukiangalia kwa Twitter trending trending trending, ni hiki kimoja cha huyu mwamba Kindiki, Kithure Kindiki, huku anamuita Kithure Kindiki, Kithure Kindiki.
Mhm. Sure. Sure. Mhm. Kithure Kindiki sio? Mm. Kithure Kindiki. Eh, hey, lafudhi adimu sana mzee.
Wajua ni kama Gachagua vile alikuwa anaitwa, kuna watu walikuwa wanamuita nika, kuna Gachagua, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuita tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mtu ukimwambia hebu nitamkie hilo jina, anatamka tamka tofauti.
Mm.
Mwamba kaapishwa saizi ni naibu rais.
Unajua mimi hata jana ndio nilijua Christian name ya Kindiki.
Actually hata mimi nimejua jana Abraham.
Hata inaitwa Abraham. Father Abraham.
Alafu rais akampatia nickname Abra K.
Eh. Abrake.
Alimpa Abra K tena kwa akisoma nini? Alimpa Abra K kama vile Abraham Kindiki ama Kithure.
Ah, sasa hiyo K ni Kithure ama ni Kindiki?
Abra KK. Mimi nadhani angeitwa KK.
Na unajua ni profesa eh?
Profesa ule alimpa Abra KK.
Mm, ni profesa. Sasa naibu wa rais ni profesa, rais mwenyewe ni daktari. Sana nataka kuona itakuwaje.
Dunia itabadilika.
Ha?
Dunia inaweza badilika.
Una uhakika?
Ni combination nyingine hatari sana.
Mm.
Of course unajua sasa, unajua
Naam.
huyu jamaa ameona mwenzake ameondolewa.
Mm. Mm.
Of course wewe ukiingia pale inabidi majembe yako uyatengeze vizuri sana.
Mhm. Uyanoe.
Lazima wewe nawe majembe yako. Uone, kwa sababu ukiona mwenzako ametolewa kwa nafasi alafu wewe umewekwa pale, basi inabidi mimi sidhani hata kama jamaa atalala.
Mm.
Kwa sababu sasa mpaka uprove wa Kenya kwamba bana mimi niliwekwa pale, mimi ni bora kuliko ule. Unanielewa?
Eh,
Kwa sababu aliondolewa. Kwa sababu usipofanya sasa watu watakuona basi tafadhali ule mwingine alikuwa ako pale. Kwa hiyo nadhani uprofesa ni tuuone.
eh, yule alitimuliwa. Mm. Mm?
Ni tuuone yani. Kwa sababu isiwe tu ni kwa karatasi na kwa jina kwamba Profesa Fazul na nini, lakini pia je, ule uprofesa?
Mm. Lakini unajua tumeshakuwa na maprofesa wengi kwenye hatamu ya uongozi. Ukiangalia magavana, wabunge pia kuna wale maprofesa pale. Lakini sasa ile hali ya utendakazi unatiliwa shaka sana bana.
Of course.
Yaani they don't deliver.
Na nadhani pia, lakini pia yale pia sometimes ni majina.
They don't deliver na hata wakijaribu kudeliver, yani ni ile ambao hawawezi upigia mfano.
I think ni majina tu. I think ni majina pia sometimes wana, of course hata wewe waweza enda ukaitwa mtu fulani nini na nini na nini, lakini ni jina hilo, lakini kazi ni kitu. Unajua utenda kazi ni tofauti sana.
Mm.
Utenda kazi na jina ni tofauti. Waweza kuwa wewe ni daktari fulani na nini na nini, lakini unaweza kosa hata kutibu mtu.
Unajua uprofesa hata si jina, ni title.
Ni title, exact title tu.
E, ni title tu ambayo mtu huwa anapata baada ya kuhitimu kimasomo, sawa? E, sasa hiyo ni tofauti na jina, kwa ajili utapata kama jina ni identity ambayo ulipewa wakati ule mtu alifanya nini?
Okay. Alizaliwa.
Alizaliwa. Unanielewa?
Aha, nakupata.
E, so unaweza kuwa unaitwa Shampuzi maji marefu, alafu baadaye usome some usome some, alafu uhitimu utinge joho ama uvae joho ama ile gaoni eh?
By the way, ni cheo gani hiyo?
Sasa hapo ndio sawa wataanza kukuita Profesa Shampuzi Maji Marefu.
Maji marefu. Ama engineer.
Ama mhandisi, sio?
Na mhandisi. Na ni gani hiyo? By the way, ni gani after umetoka degree ndio unaenda ndo PhD? Ama ndo unaenda professor? Ama au doctorate alafu ndo unaenda huko professor.
Alafu doctorate.
Ni mbali. Lakini mbali.
Lakini nini, profesa si ni profesa, anaweza kuwa hata daktari.
Ni mbali.
Hata kuna wale ambao wako na madigrii na bado ni maprofesa.
Okay.
Si ni, I think ni ile hali tu ya kufunza katika chuo kikuu.
Okay.
Unaelewa?
Na ni by the way, walisema ameacha uprofesa ameingia kwa, hata yeye alisema ameacha uprofesa amekuja kuingia kwa serikali. Sijui alisomea nini? Alikuwa mwalimu?
Sheria.
Sheria. Oh, bwana sheria.
Si jamaa ndiye aliwakilisha Ruto ule wakati wa Hague.
Okay. Oh, nice.
Amempigania sana. Hawa watu wawili ni mashikaji.
Kwa hivyo ni washikaji. Sasa ni kama
Ukiangalia Ruto na Kithure Kindiki, they are very good friends.
Hata jana uliona vile walikuwa na furaha. Mwamba alikuwa akisoma ile speech na furaha kwa sababu ni kama sasa ndio marafiki wa muda wa kitambo.
Bana.
Ni kama mwana rafiki wako wa kitambo mwakuja mkutana mwe link up alafu mnaambia mnafanya ofisi moja.
Yes.
Alafu alikuwa mshikaji wako. Una enjoy sana.
Na unajua wakati huo nani alikuwa tu nyumbani?
Utajua tu.
Rigathi.
Oh, alikuwa yeye kwa mtaani tu.
Alikuwa anapiga tu miluzi na familia.
Oh, alikuwa
Yeye, wanawe wawili na mkewe Dorcas. Lakini sasa mimi hata nilikuwa najiuliza maswali katika utaratibu ambao unafaa uwekwe. Tuseme kwa mfano kama mtu ameingia kwenye ofisi fulani, ametimuliwa, unaona, ama kutimbuliwa, kitu kama hicho, kutolewa kwenye ofisi. Si huwa kuna kile ambacho huwa tunaita handing over.
Yeah, kama vile rais alikuwa na handover ule rais mwenzake mwenye anaingia.
Yeah, unampokeza hiyo ofisi.
Okay, yeah, sure.
Unaelewa? Sasa sijui kama hiyo yao pia ilikuwa nayo.
Mimi haikuwa sikuona. Mimi I think ingekuwa better hivyo. Nadhani ingekuwa ni heshima pia kwamba Mwamba amekuja ndio ameondolewa lakini alikuwa kwa hiyo nafasi of course.
Because hata mawaziri huwa ukiona kama mtu ametoka anamuintroduce mwenzake kwenye ofisi.
Lazima ule anatoka akuja amintroduce. Mwanzo yeye alikuwa anafahamu introduce, hata amtembeze, wapige story nini na nini, ingekuwa picha safi sana. Lakini jamaa wakati nani anaapishwa Mwamba kukule yuangalia mbuzi na kondoo huko bana. Mimi sidhani kama ilikuwa heshima hiyo.
Facing Mount Kenya.
Ila jamaa kwa kule Mount Kenya na watoto wanapiga story nini, ila mimi nadhani labda ni kama ni kama uchungu uchungu fulani jamaa.
Lakini sasa Shampuzi, tuseme kwa mfano hata wewe ungepewa hiyo nafasi uwe naibu wa rais, eh? Alafu mzinguane na rais mwenyewe. Alafu wabunge waamue wakurushie virago, wakufukuze, sawa?
Wakufukuze.
Alafu ifike pale ambapo yule ambaye anachukua nafasi yako anafanya nini? Anaapishwa. Wewe unaweza hudhuria kweli?
Mimi nahudhuria. Mimi naweza.
Wewe kuna roho ya paka, mimi siwezi.
Mimi nahudhuria. Mimi sikudanganyi.
Mimi siwezi.
Mimi nahudhuria. Yaani mimi nitakuja, yani nitakuja nihudhurie kwa sababu ndio nimeondolewa, lakini tena nimeondolewa na dharau na nini. Ila mimi nita make sure nimetinga hapo kwa sababu nikitinga hapo hiyo siku nitakuwa story. Sio kama unaelewa. Kama jamaa angetinga jana pale, makamera yote angekuwa anamulika yeye basi.
Yeah.
Sikudanganyi. Gazeti za hizi gazeti zingekuwa ni yeye kwa sura. Bado jamaa ameapishwa lakini angeua ile story kimpango. Angeua ile story. Basi makamera kwako kwa kule.
Mimi Shampuzi mimi singeweza mzee.
Mimi ningeenda kwa sababu naenda niharibu ule mchezo kwamba ndio nani anaapishwa lakini huyu jamaa mbona amekuja? Hata tena nije nikae tena katikati ya watu kule. Tena nikae tena nikae hivi nikae nikae kule.
Unaweza vuruga because ikifikia ule wakati wa kumwapisha Kithure Kindiki, hiyo inamaanisha kuwa sasa we ni raia wa kawaida.
Ni raia of course, umekuwa raia lakini sasa najua watu, kuna watu wangeleta noma. Ungesikia hapana, hapana, tunataka aje hapo mbele, tunataka aje hapo mbele. Unajua ile pressure ya wananchi, wewe unajifanya pia utaki, unajifanya utaki, lakini unataka ndani ya moyo. Lakini ukienda pale ule mchezo tayari umeusambaratisha.
No.
Ndio ameapishwa lakini kwa gazeti kesho haukosi kwa gazeti. Kwamba yani hata ndio unaonekana kwamba jamaa wana swali. Mbona jamaa alikuja? Mbona alikuja? Lakini ile story ya yule jamaa kuapishwa kidogo haitaenda sana. Kama sasa ilienda kwa sababu jamaa alibaki kule mashambani, lakini angekuja jana bro unge trendi. Mimi na trendi bro nayo kwa sababu ushatolewa tayari.
Unajua
Usikasirike, ushaondolewa.
ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza pia kuona mkewe naibu wa rais Kithure Kindiki.
By then ni mara ya kwanza.
Kadamnasi ya umma, yani mbele ya public.
Exactly. Nadhani hata sio wewe tu, nadhani watu wengi wamemuona jana. Watu wengi wamemuona jana Wengi.
Kuna video fulani natembea kwenye mitandao, wanajaribu kushikana mkono, lakini ni kama nani, ni kama Kithure na ana force.
Ni kama Ni kama analazimisha nini, ni kama alimleta tu for formality tu, yani ionekane, for formality ionekane kwamba ndiye, lakini ni kama inaweza kuwa labda alikuwa ametoka home na issue sijui.
Analazimisha. Sasa ni kama for formality. Wewe mpenzi wako unaweza mshika hivyo in public?
Ah, namshika, unajua, hapana, namshika pale, namkamata.
Mkitembea tembea tu.
Namkamata.
Ha?
Namkamata. Ah, tena fresh, tena najivunia mbaya. Niko pale namkamata poa. Tena sitaki hata nionyeshe kwamba hata kama tuna issue, hata kama tumetoka home na vita nini, by the way, kwa sababu ile picha ni kama walitoka na issues nini bana, ni kama na hasira. Lakini sasa juu ya kamera lazima ukaa hivi stand nini, ukaa hivi, lakini pia sasa jamaa akasahau, hakataka kumkamata fresh, akamatana poa. Alafu Wakenya ndo wao. So lazima umakinike. Mimi namkamata. Ah, mimi namkamata poa sana. Tena kwa public. Ah, siogopi, naogopa nini?
I see.
Unless tu nione kuna ma issues mengine na nini na nini. Lakini lazima mama lazima nimwambie bwana wewe tumeshinda hili bana. Hata kama tuna issue, oe, sisi ni naibu, twende nalo. Ila noma, si rahisi, si rahisi.
We unaweza mpa asilimia ngapi hivi? Tuseme kwa mfano ukimwangalia kwa ajili Kindiki pia ni mchapakazi.
Of course amekuwa ameenda kwa nafasi kama tatu kabla hajafika hapo. Amepelekwa hapa na akaonyesha utendakazi wake, akatoka hapa akaenda mahali pengine akaonyesha utendakazi wake. I think ni jamaa anaweza fanya kazi, anakaa kwa focus, alafu pia hana mambo mengi, hana maskendo kibeo. Of course hatujaona kama ako nayo, lakini hatujaona. Yani ni mtu ambaye amekuwa ameonekana low key. Pili, vile ameona mwenzake amenyolewa, basi lazima atamakinika, yani apende asipende, atafanya, atadeliver.
Kwa ajili kuna statement ambapo alikuwa ameandika kwenye mtandao wa X, kitambo tulikuwa tunaita Twitter. Akasema kuwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu. Unajua mtu mtiifu ni mtu ambaye anafuata maagizo, kila ambacho ameambiwa.
Yeah.
Alafu mtu mwaminifu ni yule ambaye anaweka akiba.
Okay.
Inaweza kuwa ni akiba ya maneno. Yaani tuseme kwa mfano kama anaweza kuwa anajua siri fulani kukuhusu, sasa hiyo siri siwezi vuja kwa umma ama mtu yote ambaye hahusiki.
Haizi fichua. Inabidi unakaba tu.
Unakaba tu. Unaona? So akasema atakuwa mwaminifu na vile vile mtiifu.
Unajua lazima, kwa sababu nadhani pia ameona akasema kama unaona wakati nani Gachagua ameondolewa, hata ameenda hospitali, hata yeye alitoka akasema yani sijaamini, yani mtu ambaye nilimsaidia nikampeleka mahali fulani nikamuinua hakuja kunitembelea mimi hospitali. Sasa jamaa ameona akajua, hapa basi hapa ni nisikize huyu kiongozi.
Na unajua ndio first time ya Ruto kuongelelea kutimuliwa kwake Rigathi Gachagua. Kwa maana amesema kuwa in the last 2 years amekuwa na upweke wa kisiasa ama kuna gap fulani, yani hamna ushirikiano, unaelewa?
Okay, amekuwa na kuna gap fulani.
Kwa maana ukiangalia vitu kuhusiana na affordable housing na mishe za serikali za kimaendeleo, ulikuwa unapata kama Rigathi hachangii,
Oh, anatulia tu, yani ni kama anapinga pinga chini ya maji.
anapiga tu miluzi yeye, anapinga pinga chini ya maji, alafu akitembea yeye anaongelelea tu Mlima Kenya, sijui nini, shareholders.
Aha. Vitu zingine. Vitu zingine.
Sasa vile vitu alikuwa anavisema mbele ya umma ni kama vilikuwa vinamchukiza rais chini ya maji.
Aha.
Sasa hakuwa anaongea. Na najua kuna watu walimshauri wakamwambia, bana, it is high time huyu jamaa you get rid of him, umtimue, atakuharibia CV.
Na mapema, na mapema, na mapema. Na mapema.
Unaelewa?
Of course, hata vile unasema huyu jamaa alisema, huyu Kindiki aliposema atakuwa mwaminifu, ni kama aliona akajua bwana huyu jamaa akitaka hivi mimi nitakuwa nasema hivyo. Yaani kama ni story za nyumba ni affordable, hata kama si nzuri ama ni nzuri, mimi nitakuwa naenda napiga kampeni nasema ni nzuri, ni nzuri ama si nzuri yani.
Naam.
Kwa sababu I think Mwamba hakuwa na support huyu mniga. Ndio huyu jamaa akajua huyu jamaa ikifika miaka fulani, huyu jamaa atanirusha, ataniangusha.
Lakini pia si ukicheki vile walikuwa na campaign, unajua kuna wale ambao walikuwa lined up, eh? Ruto, Rais Ruto kunradhi, alipokuwa akimtafuta naibu wake, sawa, unajua kuna kamati kuu
Okay.
mahala watu walikaa chini wakaanza kuwapigia kura.
Yeah.
Kulikuwa na Alice Wahome, unanielewa?
Yeah.
Kulikuwa na Kithure Kindiki na kulikuwa na Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Na kuna mwingine pia hapa, ijapokuwa nimesahau. Unajua siku hizi pia uzee unabisha.
Unabisha, so mambo mengi, hela nyingi, michongo.
Nimeshaanza kusahau sahau mambo ni mengi mzee. Kabisa mzee. Sasa what happened? Sasa wale wabunge wakaanza kupiga kura, yaani wale wa ndani wa UDA.
Oh, wale wa ndani sasa, wale vigogo.
Naam. Piga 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 kura, wakimaliza tu hivi Kithure Kindiki number 1.
Akachaguliwa namba 1.
Naam. Unanielewa? Sasa I don't know what happened kwa ajili unajua sasa nani pia alikuwa na ushawishi sana wa kihela. Anaitwa nani?
Oh, Gachagua.
Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa na hela ndefu wakati huo. Na unajua kampeni na maneno ya siasa na election, it needs money.
Yeah, inabidi hela nyingi sana.
So Ruto akajaribu kuweigh options. Akaambia Kithure Kindiki, wewe
Tutakupanga.
hata kumwambia ati atampanga.
Nikamwambia tulia tu.
Alimwambia tu wewe tulia, wacha tuchukue huyu jamaa. Sasa yule jamaa akaingia. Ndio kwa maana ulikuwa unaona kama alikuwa ameingia na vishindo zaidi. Sasa what happened? Hata Kithure Kindiki akakuwa na kikao na waandishi wa habari. Akasema yeye, yani ni kama hakufurahia hiyo story. Akasema yeye hata kwa siasa ameteka break.
Akajiondoa kidogo.
Akasema ati ameteka break ya kisiasa.
Yeah.
Yani amejiondoa kwenye ulingo wa kisiasa kidogo, unaelewa? Alafu sasa baadaye ndiye akateuliwa kama waziri wa usalama wa ndani.
Ndio akarudi sasa.
Ndio sasa akarudi. Sasa hii unaona amerudi kwa moto na radi.
Sasa hii amerudi na kiko.
Lakini yule jamaa mwingine sasa hii yuko Al Jazeera.
Bana jamaa hiyo chunga.
Amerudi kule Madhira.
Bana maisha. Lakini maisha noma. Umekufunza nini bro?
Maisha ni passport size mzee.
Bro, usicheze bana.
Mimi maisha yamenifunza vitu vingi.
Yaani
Ya kwanza inafaa ujifunze kuweka akiba.
Ya kwanza, akiba.
Uache kuparamia maneno. Unajua kuna watu wengine huwa wanaropoka ropokwa.
Oh, yani hawaweki siri yani.
Tuseme kwa mfano kama mimi ni mshikaji wako Shampuzi, alafu nisikie story fulani kukuhusu, sasa naenda kama na spread.
Yaani baadaye uikabe.
Nikifika kwa huyu, unajua Shampuzi hivi na hivi, Shampuzi hivi na hivi, Shampuzi hivi na hivi na hivi.
Nakupata.
Yaani sijifunzi kuweka akiba. Unaona? Alafu ya pili nimejifunza kitu tunaita loyalty.
Ya loyalty.
Unaona? Yaani ile hali ya mtu kuwa mwaminifu.
Ya, kwa mwaminifu tu yani. Usiwe tu na mambo mengi tu, atulia tu ya.
Yeah. Sasa loyalty ni ile hali tuseme kwa mfano loyal, eh? Yaani loyal ni yule mtu ambaye anafuata maagizo ya mshikaji wake.
Hana ujanja ujanja mwingi.
Hana ujanja ujanja mwingi, unaelewa? Yaani ni mtu mtiifu.
Nakupata. Kabisa.
Unaelewa? Lakini sasa kile ambacho kilikuwa kinaharibia Rigathi sana, yeye alikuwa anajichukulia kama co-president.
Yani yeye alikuwa anaona, nadhani nini ilimuingia. Uongozi ulimuingia zaidi. Hiyo nafasi yake ilimzidi.
Akavimba kichwa.
Alivimba kwa sababu mimi ni kuna president alafu mimi
Nilichaguliwa na watu milioni 7.
alafu mimi Kenya president akienda akisafiri mimi ndio yani mimi naweza sema ha, dunia ikatulia ha, yani unaelewa, yani kwamba mimi na wanajeshi sisi nini, yani sisi unaelewa, nadhani ikavimba, ikavimba kichwa sawa, kawa najua connection ako nazo, unaniambia nini bana, mlituweka noma.
Yeye ndo amebaki. Mnacheza ligi moja. Ligi ya mbuzi, eh? Unajua msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msanii wa kufoka anaitwa Fid Q, Farid Kubanda, Mzee Mbuzi, Ngoshi the Don aliwahi sema kuwa kwenye ligi ya mbuzi hata striker anaweza hepa.
Yeah. Farid Kubanda. Aha. Aha. Kwenye ligi ya mbuzi hata striker anaweza hepa.
Anaweza potea. Sasa unajua kama striker amepotea, unajua striker sasa ndio mshambuliaji.
Yeye ndo mshambuliaji sasa, itakuwaje sasa?
What will happen? Game imeisha mzee.
Game limehepa ile.
Unaona? So mi kuna vitu vingi nimejifunza sana.
Na pia respect kubwa, yani
Respect pia ni muhimu, unaona. Unajua sasa yule jamaa alikuwa anajichukulia ni kama pia yeye ni rais kivyake. Sasa Kenya ni kama tulikuwa na rais wangapi?
Wawili.
Wawili. Unajua katiba ya kitambo ilikuwa inampa rais nguvu ya kumteua naibu wake na kumfukuza at any given time.
Inampatia mamlaka makubwa. Aha. Akitaka
At any given time akitaka.
kumuondoa anamwambia anaenda home.
Unaona? Of which tungekuwa katika ile katiba ya kitambo ile, hatungekuwa na hizi sarakasi za kisasa ambazo unaziona ati tuko tumeenda bungeni nini.
Tungekuwa na mambo mengi sijui mchujo nini ya
Unashtukia tu kesho wewe hauna job.
Wanakuambia, tunakuandikia tu barua.
Wanakuwa.
Wewe Fazul kesho.
Kuna wengine hata waandikiwe barua. Yeye yuko kwa function fulani. Sawa? Function ya kiserikali sehemu fulani. Anapokea tu nini habari kutoka kwa redio.
Jamaa anaipiga press. Napiga press bana leo kwanza leo Fazul.
Okay. Statement imeshatumwa kwa vyombo vya habari. Yeye anasikia tu story saa zile yuko kule kama anapiga mishe zake.
Kule twende twende twende.
Unashtukia tu.
Anaambiwa unasikia mdosi, hebu ingia WhatsApp.
Hebu Hebu ingia WhatsApp.
Ah, kuna nini bwana mnanisumbua kwa nini? Ah, no please ingia WhatsApp tafadhali.
Unashtukia tu letter imeshasukumwa.
Trending. Breaking news. Fazul Khalid. Bwana huna kazi.
Umepoteza mchongo.
Wakasirika. Maaskari wana mabodyguard nini na nini wanaanza kukutoka.
Naam.
Ila ni uchungu, lakini by the way ni kwa hivyo yani hakuna kitu kiko permanent. Kwa nafasi wajua uko kwa nafasi inabidi pia imenifunza pia mimi imenifunza uko kwa nafasi.
Naam.
Heshimu hiyo nafasi. Umepata ile nafasi si ati kwa sababu yani wewe ndo bora zaidi ama nini. Umepata ile nafasi, itumie vizuri. Usitumie kwa ubaya, itumie vizuri, kuwa na adabu, heshimu kila mtu.
Naam.
Usione watu wengine kama ni wapumbavu, ni wajinga kwa sababu wewe uko juu yao. Hapana.
Naam.
Heshimu nafasi yako. Na sio hapo tu, tuheshimu nafasi popote tupo tu. Kwa sababu of course nimeona kila mahali kuna watu wanatumia hizo nafasi vibaya. Hujaenda hata kwa M-Pesa kununua, unaona mtu anakuongelesha ama kwa duka anakuongelesha, unataka nini?
Naam.
Sema. Tuheshimu nafasi brother, unaelewa? Na hakuna mtu bora zaidi ya mwingine.
Mzee mzee.
Hamna.
Sure.
Hamna zaidi ya mwingine.
So tuko na matarajio mengi kutoka kwa naibu rais Mheshimiwa Profesa, nimuite tu profesa, sio?
Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu ni mwanasheria mbobevu. Alimsaidia sana Rais William Ruto kule Hague.
So
Alimtoa katika mdomo wa mamba.
Saizi najua wanapiga Saizi angekuwa gerezani tena, gereza noma sana.
Bana. Jamaa angesota gerezani, eh? Gereza noma sana.
Saizi wanapiga sharubati wakidabasamu wakisema du, yenyewe mwamba ulinitoa pabaya.
Bana.
Na ndio maana sasa tuko hapa. Sasa niambie brother, tufanyeje?
Noma. That's why we are here, man.
Yeah, na lakini pia ni urafiki pia mzuri. Ni urafiki mzuri wa faida. Urafiki wa faida pia. Unajua hata wewe unasaidia.
Sure.
Unajua tunaambia watu vipi? Sisi tutasherehekea na wale ambao walituvumilia.
Yeah?
Tutasherehekea na wale ambao walituvumilia, wanasemaga hivyo mara mingi. Kwa sababu pia mimi nikikuvumilia kwa shida zako pia wakati mwingine pia tutakusherehekea na wewe.
Na hata Fid Q pia aliwaisema, Farid Kubanda huyu mzee mbuzi, aliwaisema kuwa wafurahishe walio karibu, walio mbali watasogea.
Au si walio karibu, walio mbali.
Wafurahishe walio karibu, walio mbali watasogea. Ni maneno yake Farid Kubanda.
Nakubali. Caption hatari sana hiyo. Hiyo nitaichukua hiyo.
Noma mzee.
Hiyo naenda nayo leo.
Unaona? So natarajia vitu vingi, alafu lakini Rigathi kuna statement fulani ametoa akasema kuwa tumpatie Ruto nafasi afanye kazi, atimize ahadi.
Napenda sana.
Baada ya miaka mitatu miwili hivi atakuwa amerudi kwetu sisi. Yaani anamaanisha watu wa Mlima Kenya.
Baada ya miaka 3 atarudi tena huko pia kuambia bana vipi?
Yeah. Kuna picha fulani alikuwa ameposti jana, yeye na familia yake.
Wakuwa wamekaa kwa nyasi nyasi hivi.
Nyasi nyasi hivi. Vijana wake wawili wana smile, mke wake ana smile. Pia yeye anajaribu kusmile, lakini ukiangalia body language yake kuna vile anaumia umia huko ndani.
Nile ya eza kuwa kuna ule cameraman alipiga picha kama 8 labda.
Akachagua.
Bado bado ongeza kidogo.
Futa hii, futa itoa hii.
Oya. Shout. Unajua kushout ni kutoa ile baridi. Haya, smile tena.
Anasema hiyo angle haishiki vizuri.
Huwezi jua. Ile yangu haishiki. Sasa ndo akasema anga. Lakini ukiangalia by the way body language unaona
Yeah, huyu jamaa kuna vile anaumia.
chungu fulani.
Hiyo nafasi bana.
Lakini no.
Because unatoka from deputy president to
Ai bro, hata usitamani. Yaani usitamani.
a villager.
Ai usitamani bana.
Lakini
Yaani hata jamaa anauza mayai, anafutwa kazi lakini anapata pressure.
si aliwahi sema ati yeye ni villager.
Alisema hivyo lakini hakujua kumbe alikuwa anajitabiria. Lakini usitamani bro. Usitamani. Yaani umezoea ukija ukitembea mahali mpaka mlango wa gari wafunguliwa. Mabodyguard, convoy.
Pewa VIP treatment.
Kwanza hiyo convoy bana. Wana mimi nimemuona kuna time amekuja huku. Amekuja na convoy kama ya gari kama 10.
Serious.
Tena ma V8, ma V8, ma V8, ma V8. Kabla ya ma V8 kuna mapatrol za magari za mapolisi nini. Unaelewa?
Jamaa akifika yani hata hajui mlango unafunguliwaje. Najua hata alikuwa amesahau. Maji yenye anakunywa haizi kunywa hii maji yenu. Sijui atamletea maji ya haizi kunywa maji. Alafu sasa leo unaambiwa mwamba nenda kunywa maji ya tapu.
Hey, noma mzee, noma.
Utasemaje? Nenda kunywa maji ya tapu. Eh?
Mi ni tap water.
Ah, bana, si hiyo ni uchungu. Yaani hiyo ni zaidi ya heartbreak. Si alikuwa amepata hiyo heartbreak, alikuwa amepata ile ugonjwa wa moyo.
Kuna ugonjwa fulani.
Si jina ndefu.
Unajua hata Rigathi na amefanya nikajua huo ugonjwa.
Hata mimi sikudhani kuna ugonjwa kama huo.
Unajua nilisoma biology ndio shule ya upili.
Ah, mimi sikuona hiyo jina. Mimi sikuona hiyo jina.
Kuna coronary thrombosis sijui nini hivyo magonjwa mengi ya moyo.
Eh, hiyo thrombosis hizo.
Lakini hatukufunzwa kuhusiana na huu ambao unajulikana kama
Eh, hiyo yake ilikuwa ndefu. Sijui ati broken heart disease.
broken heart disease.
Ah, sijaisikia. Mimi nasikia tu ma heartbreak na nimeona tume heartbreakiwa na hawa watu warembo. Lakini sasa hiyo ni double. Oh, kama wewe usha heartbreakiwa.
Mimi.
Nilisikia ni times 2, times 2 ya hiyo. Yaani umevunjwa moyo, ni unaweza vunjwa moyo alafu sasa ndio mara
Ah, tena tena ukavunjwa zaidi.
yani inakuja double, yani lakini inakuja kwa ba. Unaelewa? Nile umekaa hivi, ona umekaa hivi peke yako una watch TV, au machozi inatoka hivi ding ding. Yaani hujui yani. Hata unacheka, unaweza cheka unakuta ina convert to kilio. Ah, noma.
Noma mzee.
Noma. Ina hiyo.
Sasa tukisonga songa, tumtakie kila la heri na tumjuze pia Kindiki ya kuwa tuna matarajio mengi makubwa zaidi.
Utakia kila la heri tu. Makubwa.
Sasa aingie tu pale ofisini afanye kazi, wachape kazi, wahudumie Wakenya, alafu tuone mambo yatakuwaje come 2027.
Of course.
Tukisonga songa bana, kuna kile ambacho huwa tunachokiita surgery, yani upasuaji, ya upasuaji fulani, na huu upasuaji sana sana huo unafanyika nchini Uturuki, Turkey, nchini Uturuki mzee.
Surgery. Upasuaji fulani hivi. Oh, Turkey. Turkey ndo wamebobea sana na haya mambo.
Ah, ni wabobevu mzee, lakini pia kule Turkey pia ni funny because kuna jamaa fulani kutoka Ufaransa ambaye hakuwa na ndevu, alikuwa anatamani kuwa na ndevu sawa.
Oh. Ah, mimi sina ndevu na mbili bana, miaka yote ni hizi.
Alikuwa ni mtu mzima lakini ana ndevu kama Kalonzo na wewe.
Oh, okay.
Sasa jamaa ni kama alikuwa anahitaji ndevu, alikuwa na miaka sijui 20 hapa kwenda mbele, akaishia kule, akapanga mpango na jamaa fulani kule Turkey afanye sasa hair transplant,
Afanyie upasuaji. Awe kama nani?
Rick Ross.
Rick Ross hivi.
So si akaenda kule, kumbe akafanya upasuaji sawa, wakafanya hivyo vitu, lakini hakufanyiwa vizuri vile ilikuwa inahitajika. Kumbe yule ambaye aliwajibika kumfanyia huu upasuaji hata si daktari ambaye amehitimu, ni wakala sijui wa kuuza mashamba
Fundi wa stima huyo. Ni wakala huyo jamaa. Ai, Mungu wangu.
ama manyumba,
Broka broka fulani hivi. Hey, mabroka.
unaona, unadhani daktari anaenda kukuhudumia, kumbe ni mechanic.
Aha. Kumbe ni mechanic bana, fundi wa mbao.
Unaona, unajua jamaa amejitia kitanzi huyo Mfaransa.
Ai. Aha. Kisa aliharibika ama
Aliharibika, yani ni kama self esteem yake ilikuwa interfered nayo kabisa.
akaharibiwa vibaya labda.
Sasa jamaa akaamua akajitia kitanzi.
Sura ikarudi ya mbuzi.
So I think huwa ni I think kwa wale ambao hawataki yani they don't want to accept, hawataki kujikubali.
Like wewe umeumbwa hivyo bana.
Ndio. Umeumbwa hivyo, unaelewa, jikubali tu hivyo kwa ajili akina dada huwa wanaenda wanaongeza makalio, kuna breast.
Aha. Of course sana sana kwa wadada wetu. Wanaongeza matiti yani yawe makubwa hivi.
Sasa tulikuwa tunaongelelea hiyo ishu ya surgery.
Surgery yani upasuaji.
Akothee aliwaisema kuwa ukitaka mwanadada yule ambaye yuko na flat tummy, endea nyoka
Anda tu chukue nyoka ako flat vizuri.
mzima mzima ya, alafu mjipange na maisha yenu.
Ni Akothee alisema hivyo.
Akothee ndiye aliwaisema hivyo, tena namnukuu.
And of course anamnukuu.
Namnukuu vizuri sana, yani namquote.
Okay, and of course akisema hivyo ni kwa sababu ya pressure ambayo tumewekea wadada wetu. Wadada wanapata pressure sana kwa sababu wanasema wanaume wana mind mademu ambao wana flat tummy, ana mzigo nyuma, kukosa sita.
Alafu yuko na lips pia.
Alafu na lips pia nzuri nzuri, sio ndogo ndogo, nzuri kubwa nini na nini. Unaelewa?
Alafu wale mademu ambao wako na maziwa, eh?
Aha.
Lakini maziwa nayo yamesimama pia. Wanamaanisha hivyo.
Si yale maziwa ya tikitaka, eh?
Tiki.
Sasa aha. Unajua hiyo ni kitu inafanyika humu nchini na vile vile tuseme tu ni dunia nzima kwa ujumla. Unaweza mkumbuka huyu mwanadada Mkenya huyu anaitwa Vera Sidika.
Ya Vera Sidika.
Hebu angalia makalio ya Vera.
Haya, mwanzo nasikia naona ameongeza.
Ameongeza sana.
Ah, ameongeza tena, yani mpaka uweza kaa hapo na yani uweza kalia hivi. Unaona hivi umekalia kwa kiti hivi. Na ukaenda yani akakubeba hivi
Na ukule lunch.
Na kunywe piga sharubati.
Ule lunch hapo bila uoga.
Ukule lunch Yani ameongeza yani mpaka ukimwangalia hivi yani yani akikalia hili hapa hivi mpaka ako pale hivi. Ameongeza.
Kuna dem fulani Nairobi alikuwa ameenda kwenye hospitali fulani na lengo lake kuu ilikuwa ni kupunguza tumbo.
Oh, awe flat tummy.
Awe flat tummy.
Awe kakwini kakwini.
Sasa I don't know what happened. Kuna kitu huwa inaitwa perforation.
Perforation.
Perforation ni ile hali ya kitu kutoboka. Unanielewa?
Kitu kinatoboka.
Ambapo inaweza ruhusu hewa kuingia ndani ama kutoka, Maji na vitu kama hivyo.
Ama kutoka.
Sasa huyu mwanadada, ina duru za kuaminika zinasema kuwa ni kama yule ambaye alikuwa anamfanya hiyo process. Unajua hiyo process alikuwa anakuwa subjected to inatoa mafuta kwa tumbo. Unaona? Kwa ajili ukiona kama mtu kama ni yuko na kitambi huwa ni mafuta tu.
Mafuta ndio mengi.
Sasa kuna process fulani huwa anafanywa, alafu hiyo process ina suck.
Inatoa, inamaliza mafuta yote Inasuck mafuta ile inarudi hivi.
Inatoa, ina suck mafuta. Yes, inarudi flat. Unaona? So inasemekana kuwa yule daktari ambaye alikuwa anamhudumia ni kama alimdunga nini? Intestine.
Oh, kwa hivyo akienda kutoa ni kama ikapita ikadunga.
I don't know vile alikuwa anafanya kitu kama hicho, unaona?
Ikatoboka.
So ikaanza kuvuja. So unapata kama yale hivyo vitu vyote ambavyo viko ndani ya intestine vinavuja, alafu Kitu kama hicho.
vinaingia huko ndani. Vinachanganyana.
Sasa huyu mwanadada amepoteza maisha mzee.
Na imezua gumzo sana naona.
Imezua gumzo hata Sonko na hata nini kliniki imefungwa tayari.
Naona Sonko waliivamia na vijana.
Sonko alivamia na vijana.
Walienda na vijana wengi sana.
Sonko alifika pale kwa fujo, kwa moto na radi na vijana. Sasa kuna enforcement ambayo ilifanyika pale ambapo ile clinic imefungwa. Lakini nilikuwa nasikia argument ya nani, anaitwa nani huyu? Danstan Omari.
Danstan Omari, ya, yule ni wakili.
ambaye ni wakili humu nchini. Wakili mbobevu, jamaa ambaye anajielewa.
Ameshinda, Ameshinda kesi nyingi.
Huwa yuko busy.
Ule
Mi huwa wakati fulani hata huwa anajiuliza huyu jamaa wanapumzika sana.
Sidhani kama analala, ana demand kubwa sana.
Demand yake iko juu, sio?
Iko juu. Unaona mpaka hii story ya nani ya Ezekiel.
Alikuwepo. Walikuwa na nani Ombati.
Alikuja. Walikuwa na Ombati, walikuja huko, walipiga hiyo wiki zote hapa. Mara ako huku, mara ako huku.
Walikuwa wamekita kambi huko, sio?
Mwamba yuwakula fresh.
Anakula vizuri.
Anakula poa.
Sasa jamaa ni kama ni wakili wa kliniki husika.
Oh, ni kama anahusika hapo.
Yani sasa yeye ndio wakili.
Oh, yeye ndio wakili wa kliniki husika.
Sasa unajua sasa hii sasa itabidi wafuate mkondo wa sheria.
Of course lazima iende
Because hata the family of the lady yule ambaye amepoteza maisha yake, they are demanding for justice.
Na ni familia kubwa.
Ni familia kubwa, sio?
Familia kubwa, wafanya biashara.
Oh. Sasa ni kama wanataka wale madaktari ama hospitali husika wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa Danstan ni kama alikuwa na argue, anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza cause hiyo perforation. Anasema kama ni H pylori. H pylori huwa ni mdudu fulani huwa analeta ulcers. Anasema ulcers pia zinaweza cause perforation of the intestine. Ile kudungwa na physical object, vitu kama hivyo, unaona? So yuko pale anapigania hiyo hospitali ifunguliwe ndio wahusika wasipoteze kazi.
Okay, kwa sababu saizi hawako nyumbani. Mimi nimeona, niko nawafuatilia nikaona. Of course though hatuwezi hukumu yoyote, Labda hospitali ama upande wa hospitali, lakini pia ni kweli anything can happen, chochote kinaweza fanyika.
Naam.
Na hiyo kliniki nadhani imekuwa ikifanya kwa muda. Mi nadhani mimi kwa upande mmoja, mi nadhani pia tunakosea sisi wenyewe wanadamu.
Lakini nini, ningependa kujua kwa mtazamo wako, nani wa kulaumiwa hapa?
Me I think
Hospitali hospitali, mwenda zake, ama sisi wanaume ambao sana sana huwa tunawashinikiza? Unajua kuna pressure kutoka kwa hawa ladies, ambapo hiyo ni pressure huwa ni kutoka kwetu sisi. Unaona? Because at the back of their minds ladies huwa wanajua naturally wanaume wanapenda wanadada wenye makalio. So unaona hata kwenye wimbo wa Harmonize na Country Wizzy, kuna wimbo fulani wanaimba hapo, watoto wenye makalio, kalio, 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 Temeke na Kinondoni, Masaki sijui na Mwananyamala. So unajua hiyo hali ya saa kusifia sifia makalio mzee. Alafu pia ladies pia wanajua that is what we need. I mean that is what, yani hiyo ndio kitu huwa inatumaliza sisi.
Yeah, true. Alo, wanajua ndo mtego,
Ndio kwa maana ndio mtego, ni kama chambo.
ni chambo.
Alafu pia ndio kwa maana huwa unapata kama hata kama ni kuvalia, wanavalia zile nguo zile ziko tight.
Kwamba bwana wewe umebeba.
Ndio angalau i expose hiyo part, wakina Shampuzi wafanye nini?
Kwanza wasema wavurugike wakiwa
Wavurugike kimawazo. Unaona wakeshe.
wakeshe.
Sasa Shampuzi mi huwa sijui inakuaje.
Lakini si watu wote wanapenda. Mimi sidhani kama ni watoto wanapenda.
We unapenda?
Mimi
Turudi ukweli Shampuzi. Turudi ukweli.
kama Shampuzi anapenda makalio makubwa hivi, sijui mademu na nini na nini.
Shampuzi Media.
Swali lingine noma sana, ila mimi si mind sana yani.
Lakini what is the importance?
Yaani
What is the importance ya makalio makubwa kwenye mahusiano?
hamna. Hamna. Mimi nadhani hamna maana. Basi hamna. Mimi sidhani kama kuna ya maana sana. Kuna watu wana mind, lakini mimi si mind yani sijui makalio makubwa nini na nini na nini.
Lakini wengine wanasema ni kama ni wacha tu niseme, nafsi yangu inanisuta niseme.
Aha, twende.
Wengine wanasema ni kama, how do you call it? Appetizer, eh?
Oh, ni appetizer ni na kusisimua bwana wewe.
Kwa ajili ukiangalia maisha ya wazungu kabla wale huwa unapata kama mtu anavizia nini? Matunda matunda kwanza. Yaani ndio impe hamu ama uchu wa kukula zaidi, eh?
Mpe hamu.
Because it is advisable ya kuwa ukienda pale nini mezani kama wameshaandaa chakula,
Anza na matunda.
anza na matunda mzee.
Aha, mwanzo mwanzo.
Sasa matunda
Kabla uvamie mikuku minini.
kabisa minofu.
Mimi si mind, mimi sionani kama ina maana sana. Mimi I think ni mentality ambayo kwanza imetuingia sana. Mwanzo wa Afrika ndo naona imeingia sana. Wazungu mara mingi wana mind sana vipetiti bana, vitu vidogo vidogo hivi. Mara mingi ukiona wazungu wengi hawa mind sijui nini na nini na nini, kwa sababu ni mzigo. Ile ni mzigo tu, ni kitu cha kawaida tu. Yaani hamna. Mimi sidhani kama ni appetizer mimi.
Mzigo ya
Yaani mimi hainiamshi sana kwamba bana du bana nini na mind hivi na nini, na mimi si mind. Nadhani tu ni mentality tu kwamba bana uko na demu amebeba nini na nini, sijui utaheshimika, sijui unaangalia, lakini sidhani.
Shampuzi unaongea tu.
Sipendi. Mimi sipendi.
Enda kule sehemu za Kisumu utapata kila mwanadada yuko na makalio.
Of course kama niko kule na sina mtu, of course nitachagua, ndio nitachukua, lakini sio kwamba nina mind sana amebeba sana mpaka lizigo mpaka buku. Bado si mind sana.
Alafu kuna mchekeshaji fulani alikuwa anasema kuwa ukiwa na zigo akisha kuwa uko pia na sura.
Exactly. Unajua pia muhimu pia uangalie, mara mingi waweza kuta nyingi zina zigo, lakini pia au ama pia akili muhimu.
Ana sura ba akili pia imepotea.
Waweza kuwa ndio amebeba freshi.
Lakini wanasayansi pia huwa wanasema kuwa wale wanawake ambao wako na natural sitting allowance ama apparatus ama hind quarters wanazaa watoto ambao wana akili, yani watoto wako bright.
Allowance. Si wote, mimi siamini kama ni wote. Mimi naona mi baadhi, semi wote.
Anasema kama ni natural, si natural, si
Ni natural. Oh, natural. Natural sawa. Ile imejileta tu amekula.
usini mistake, sijasema kuwa kama Vera atazaa mtoto yuko bright ama nini.
Nimekuelewa. Na zile za gym. Umeenda gym siku hizi? Siku hizi basi gym. Kuna baadhi za gym zimejaa.
Gym huwa anaenda.
Umeenda lakini umeona kuna baadhi ya wana ambao wanatafuta.
Alafu percentage
Yaani anafanya ile, anaambiwa kabisa mimi nataka ile ya kuongeza huku. Kuna ile ya kuongeza. Hiyo si natural, hiyo ni natural, hiyo si natural, hiyo ametengeza.
Hiyo Hiyo pia ni natural because the process itself
Ah, so natural. Ndio the process, lakini ameilazimisha.
Haukuzaliwa nacho.
Kuna wale ambao wanazaliwa nacho, kama wanasema Kisumu amezaliwa hivyo tayari. Yeye anapiga tu samaki, anaflatitami, amebeba zigo lake. Unaelewa? Hiyo ni natural. Nadhani mtu kama huyo ndo ana akili, lakini huyu mwingine atazaje mtoto ana akili na anaenda akaitengeza? Eh? Alikuwa petite kabisa, lakini ameenda akaitengeza mpaka hali ama anakula vyakula tofauti kwa sababu anataka tu atengeze, mpaka anainua miguu hivi, yani design fulani hivi. Kwa hivyo mimi nadhani ni mentality tu na ni watu tu wanadamu wanapenda vitu vya nini, na mara mingi watu mtu anatamani tu labda tukipata tu na kumbe kawaida tu, mzigo huu bana, mzigo. Kwa hivyo hata tukirejea kwa hapo hiyo story ya kliniki hiyo, mi nadhani mtu akulaumika ni sio daktari, sio wahusika na so mi nadhani sio wanaume.
Unajua, kama unataka kusema kuwa hauwezi laumu daktari, inamaanisha kuwa pia tutatilia shaka kile ambacho Sonko alichokifanya. Kwa maana kama ni kuvamia hospitali, unajua huyu daktari hakukulazimisha ya kuwa njoo nikufanyie surgery. Wewe ndio ulienda pale alafu ukaridhia, imefanywa kwa hiari yako.
Na unajua of course Lazima kuna
Unaelewa? Hawakulazimisha.
Na of course na ni mara ngapi watu wameenda kutibiwa hospitali, kwa bahati mbaya hawakuamka.
They did not make it.
They didn't make it. Ameenda kutibiwa labda pneumonia ama magonjwa fulani, lakini haku make it. Me I think pale ile process, of course wale jamaa wako pale wana license. Mwanzo lazima wana license. Kitu kama kile hakiwezi fanyika bila license. Wana license, ni madaktari. Ni kama yule daktari anafanya surgery kwamba anataka kukuchinja kichwa, labda uko na tumor, akakupasua, akakufunga na ukaenda na ukaishi. Mwingine akaenda akapasuliwa, akafungwa, hakupona.
Alafu mwingine pia unapata kama amepasuliwa kichwa by mistake. Kama kuna jamaa, kulikuwa na kesi fulani Kenyatta National Hospital ambapo mtu ilifaa afanyiwe surgery ya mguu. Sawa.
Jamaa
Sijui ilikuwa hiyo issue, sijui ilikuwa vipi. Sasa huyu jamaa, wale madaktari ambao walimfanyia upasuaji walichukua records za mgonjwa mwingine. Sawa. Sasa wewe inafaa ufanyiwe surgery hata ya mguu ama mkono, mahala fulani kadogo tu, unashtukia umepasuliwa kichwa.
Jamaa lakini arudi sawa.
Alirudi sawa, lakini you will never be the same again. Mzee.
Juu kichwa chako kilipasuliwa.
Hiyo kesi sijui iliendaje miaka zilizopita.
Unless jamaa labda jamaa alilipwa. Lazima ulipwe zaidi kwa sababu bana
Hiyo ni negligence ya hali ya juu, utepetevu, sio?
kubwa, Utepetevu ni kama hivyo unasikianga mara makasi yameachwa ndani, wanajua wao wahusika.
Mara pamba wameacha ndani kule.
Mara kuna sijui mshipa sijui ulifungika vibaya nini. Of course najua kuna hiyo negligence kwa madaktari pia najua kuna hiyo negligence. Pia wao pia wanaweza blamiwa. But huwezi wajaji, ila nadhani ni funzo moja ambao tunafaa tujue wanadamu. Ona mimi nikwambie, sasa nikwambie, uona hata wewe hauna shape, una shape, unakaa vipi, hauwezi kosa mtu ambaye anakupenda na akakudhamini hivyo hivyo. Mi I think ni competition ndo inatufanya. Mi I think ni kutojikubali, kutojiamini.
Kutojiamini.
Mimi nadhani kutojiamini. Kwani watu wangapi hapo unaona wana mashape na wanaishi maisha mazuri na wana watu wao wanawapenda, wanaishi poa.
Kila mtu na type yake.
Yani ona hata kama unatembea vipi, ufanye vipi, unakaa sura mbaya, unakaa nini, hukosi lako.
Yes, unacheki hata wakati fulani unaweza muona pale mwanadada maybe tuseme kwa mfano bahati mbaya amegeuka mwenda wazimu.
Hapo ana mimba.
Lakini baadaye unashtukia huyu mwenda wazimu yuko na mtoto.
Ana mimba, mchizi gani?
Yeah.
Yani unaelewa?
Inamaanisha Kuna mtu alikuwa anamvizia mahala fulani.
Bado akiwa hivyo hivyo.
Akiwa hivyo hivyo tu.
Akiwa bado imagine na ni kitu ambacho labda cha mwisho ambacho unaweza fikiria kwamba bana lazima hawezi pata mimba, nani anamkaribia? Ila bwana ana mimba ndio huyo amezaa juzi. Ah, amezaaje? Kwamba yani me I think ni we are making a mistake kwa kutojikubali. Mimi si mind sana hivyo. Mimi nadhani sina Yani hatujikubali.
Self acceptance, eh?
Yani hatujikubali. Tuna low self esteem kwamba mimi natami na nini na nini. Mimi nafagilia sana watu wa mademu ambao wanaenda gym. Kwa sababu yeye ameona ana tumbo, akaenda gym akatumia ile anacho na mazoezi na nini na nini, anaamuka mapema. Kuna mademu anapita hapa asubuhi mapema.
Wakikimbia.
Anataka wapunguze yani Lakini pia mimi nadhani ni so I think tutumie njia rahisi, lakini bana kuenda kuchinjwa, mimi nilikuwa naona nafuatilia hiyo kliniki, naona baadhi ya picha za after na before za watu wengine.
Wanapiga tizi, eh? Kuna wengine pia unaingiziwa balloon kwa tumbo. Alafu sasa hiyo balloon inapunguza uchukuaji wa virutubisho ama nutrients ama vyakula, inapunguza.
Umeona? Hebu niambie. Hebu niambie.
Sema kwa mfano kama ulikuwa umezoea pieces kama tatu za sima, sasa kama wameshaingiza hiyo balloon inakuzuia, sasa unatumia piece ngapi?
Hebu niambie. Moja.
Moja.
Lakini kilipukia huko, kitobokia huko.
Alafu pia inapunguza mnyeng'enyo, wanaita mnyeng'enyo ama digestion.
Digestion.
Digestion hiyo.
Mnyeng'enyo.
Mnyeng'enyo.
Hali hiyo.
Unaelewa?
Mnyeng'enyo. Hali hiyo. Lakini balloon. Me I don't even think so.
Kuna kabaluni wanaingiza through your mouth.
Aya. You see?
Lakini hiyo nasikia si uchungu sana, lakini sasa kuitoa sasa ndio ngoma.
Noma. Ni labda imebeba vitu pia. You see now, like mi na think kujikubali ndo mi na think kujikubali self acceptance.
Self acceptance.
Kama kuna gavana fulani ukimwona gavana Mombasa, sio kama umemwona kitambo.
Abdulswamad Sharif Nassir.
Alikuwa mkubwa sana.
Hata huwa ana share share hizo mapicha.
But me think yeye alifanya zoezi.
Alifanya zoezi.
Yeye alifanya zoezi bwana, akafanya zoezi consistency kwa zoezi kwa zoezi kwa zoezi. Umeona saizi jamaa ako poa na nini na hana matatizo yoyote.
Akakuwa fit.
Lakini angetumia hizo mbinu kwamba unaenda unakatwa nyama hivi, unakatwa unaongezwa matako, matako hivi inakuwa kubwa hivi, sorry, makalio, samahani.
Makalio.
Anyway, hii ni fresh, tunapiga mastori yote. Ila tutaweka ti
Shampoos.
makalio, unapachikwa pachikwa hivi I think ni kutojikubali na in case kitu kinakufanyikia pia inakuwa ni yani ni umepotea na aibu kubwa sana kwamba bana nilienda kufanya kitu na unaona ule bwana mwanadada alikuwa mrembo sana, umemwona anapendeza sana.
Naam. Nilimcheki.
Mimi nashangaa.
We ni advice gani ambazo unaweza wapa kina dada ambao maybe wanaweza kuwa na njama kwenda kule waongezewe makalio?
Mi I think tujikubali. Mi I think wanawake wajikubali na wanaume wanapenda vitu natural. By the way, ni vile tu hawatuambii, lakini tukishagundua kwamba umeongeza hatumind. By the way, wanaume wengi hawamind, lakini pia I think kujikubali muhimu, na popote ulipo, yani vyovyote vile unakaa, una sura mbovu, huna makalio, huna maziwa, maziwa yamelala yana shida, bado hivyo hivyo lazima utapata mtu wako, lazima utapata machi yako, lazima utapendeka tu na utaishi tu poa sana. Lakini kujikubali muhimu sana. Wewe jikubali, jipende hivyo ulivyo bana. Unakaa vibaya, hujanona, mkonde, uko poa, unapendeza hivyo hivyo. By the way, unapendeza hivyo, kila mtu alivyo anapendeza hivyo hivyo.
Lakini sasa nikuulize, unadhani mtu kama Vera Sidika ama yule mwanadada Huddah Monroe hawangefanya upasuaji, sawa, wangepata mihela ama hiyo maisha wako nao saa hii wangekuwa nayo?
Of course labda wangepata kwa njia zingine, labda mimi naona wangepata kwa pesa kwa njia zingine bora zaidi. Because zile pesa ambazo wanazipata saizi ni pesa ambazo ni kama pesa ambazo hufai, kama mtu akutumia pesa by mistake, unaona? Kama mtu akuweke hela by mistake kwamba bana amekuwekea pesa.
Alafu unaenda na withdraw.
Wase yani ile hela zile wanapata ni za wanaume ambao wanataka like, oya, mimi nataka nijue hii kitu inakaaje. Unajua wanaume wengi wanapenda kutaka wana curiosity sana. So zile hela mtu anabidi alipie ili aende aone aseme, inakaa hivi hivyo, lakini sidhani kama kuna mtu ana mind anataka akae nayo. Cheki, acha nikwambie, wanaume mnasema wanasema wanaume wanapenda sana makalio. Wanapenda makalio. Basi ule Vera ndo amebeba zaidi ya wote, si ndio? Mbona Otile akatoka pale? Otile alitoka, kuna Brown alijitoa.
Brown Mauzo.
Brown Mauzo alijitoa. Wakati sisi tunasema tunataka makalio, lakini nani walijitoa bado. Tena walijitoa tena wakaenda wakatafuta mademu wengine. Unaona Mauzo ako na demu mwingine. Tena hana wewe makalio makubwa. Ako simple simple tu hivi. Ako kawaida kawaida hivi. Hebu niambie wewe bana bro kwamba sio makalio, so definition kwamba so determination kwamba bana watu wanapenda makalio. Watu wanaona makalio wanataka, baadhi wanaume wanataka tu experience tu. Lakini hawataki kukaa nayo sana saa yote.
Yeah.
Si wote wanataka. Ila kuna watu wanapenda.
Kwa hiyo
Nesta. Ingia. Kuzi kweli, ingia.
mambo ingia.
Of course. Ah, funga basi.
Iza iza.
So unanielewa?
Nakupata.
Like people are doing this because wanataka tu kuexplore, lakini si ati wanataka sana, si ati ni mentality kwamba wana wanapenda nini manyashi nini, lakini hawapendi. Mbona wale hawa walitoka pale na hawakurudi? Unajua kama wanapenda kweli jamaa wangerudi. So ni for jamaa tu wanataka tu kuexplore tu,
Ah. Kwa hiyo wangefikiria hata kutoka, sio?
angefikiria kutoka. So mi nadhani ni leo wajue kwamba bana oya, hawatakagi, wanataka tu kuexplore tu, wajue bana vipi na nini na nini.
Ah.
Makani wanaitwaje? Ni kama paka hivi, curiosity killed nini?
Aha.
Inaweza curiosity killed the what?
Kill the cat. Kill the cat. Ah.
Hivyo ndio maana wanaume wengi wanakufia wakienda kutaka kujua inakaaje, wanakufia barabarani, ila hatupendi, hawapendi sana.
Naam. Aha. Sawa sawa, tukisonga songa kuna humu nchini na vile vile nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaomboleza bana, huku nchini Kenya tulimpoteza mwigizaji mwanadada ambaye anaitwa nani?
Okay. Yeah. Anaitwa Tabitha Gatwiri.
Tabitha Gatwiri.
Anaitwa Gatwiri.
Hata nimeona Kalonzo ametweet akatuma risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa marehemu.
Gatwiri. Watu wengi sana, watu wengi sana wakubwa. Tasnia yote ya burudani.
Ulimjuaje wewe?
Mimi nilimjua kupitia kutokana na vipindi vyake na ile accent yake ya Kimeru.
Aha.
Nilikuwa napenda sana vile yani iongea exactly uhalisia kabisa na vitu ambavyo anavyoongea ukiangalia kwamba unajua yani una relate na wewe na unaona zina make sense kwamba ni yani ni ukweli, ni uhalisia, si ati ni mtu ameandika script.
Alikuwa na uhalisia fulani. Zina make sense.
Afu yeye alikuwa natural kwamba yani uhalisia wake anauleta kweli. Afu yeye hakubadilisha, akasema bana mimi ni acha ni sitaki nionekane naongea kikwetu bana, watu watanichukuliaje, watu watanionaje. Alitutumia hicho hicho na hicho hicho, hiyo tasnia, yani hiyo uhalisia wake ndo umefanya tumemjua, ndo umefanya mpaka ameenda mbali, ndo amekuwa na stage set kubwa sana, hata akina Crazy Kennar, akina Jasper Murume,
Naam. Alikuwa pia na Crazy Kennar.
umefanya na akina Crazy Kennar na watu wengi yani ni jina kubwa sana na amekuwa inspiration sana kwa watu wengi sana, wasichana wengi sana ambao wanataka labda kuingia kwa hiyo burudani ya uigizaji.
Aha. Naam. Nini ilifanyika kwa mwanadada huyo?
Of course bado haijabainika, ila wanasema kulikuwa na short illness.
Haijabainika. Short illness.
Short illness ambayo sasa hatujui.
Aliugua kwa muda mfupi, eh?
Waligua kwa muda mrefu. Of course sasa muda mfupi.
Muda mrefu, muda mfupi?
Aligua kwa muda mfupi.
Muda mfupi, sio?
So nadhani bado uchunguzi unaendelea, ila bado sasa unajua hata kama uchunguzi unaendelea tushampoteza mtu ambaye alikuwa ni inspiration, ni mchanga sana.
Naendelea.
Alikuwa bado ni mchanga, alikuwa akionekana ni mchanga, alikuwa anaonekana bado ana future kubwa sana ya kubadilisha industry. Kwa hiyo industry saizi ina mourn kumpoteza mtu mkubwa sana.
Kuna vile imekuwa gutted, eh?
Yeah.
Tanzania pia tukampoteza Grace Mapunda, mwigizaji wa tamthilia, mbobevu yule.
Yeah. Mkubwa sana.
Yeye ulimjuaje huyu?
Huyo nilimjua kwa filamu ya Huba.
Huba.
Ambayo nilikuwa nikiona sana kwa Maisha Maji.
Naam.
Nilimuona huko sana sana. Alikuwa akiact huko kwa hiyo nini ya Huba sana, wajua. Nilikuwa nikifuatilia sana, nilikuwa namjua. Na sana sana nilikuwa naona akiflow sana na Lulu Hassan.
Lulu Hassan.
Kwa sababu Lulu Hassan nadhani ndo msimamizi wa hiyo tamthilia nadhani. Nadhani ndo director fulani hivi nadhani.
Naam, naam.
So na nilikuwa nikiona sana waki vibe nini na nini, na nilikuwa nikipenda sana kwenye hizo filamu. Ila anaona pia tena amerege.
Ameregesha vyombo kwa Muumba.
So ni tanzia bana kwa
Bana. So tunasema Mola afanye nini? Awajibike, si ndio?
Awajibike, ailaze tu.
Akisha kuwa amelaza roho zao mahala pema wapi? Kule peponi.
Tena ikiwa ni mwezi mpya, ni tarehe 2 jana tumepoteza mwezi wa 11.
Mwezi mpya, mwezi wa 11, sio?
Kwa hivyo kupoteza waigizaji wawili na pigo kubwa, na ukiona ni watu ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa ni inspiration.
Ni pigo kubwa.
Unajua ni uchungu sana kupotea. Of course si ati ni vizuri kupoteza mtu ambaye sio inspiration, lakini sote pia tuko wa maana. Ila ni watu ambao tumekuwa tukiwaona, tukiwafuatilia, watu wengi of course wamekuwa wakiwafuatilia. Hii ni pengo kubwa sana kwa industry. Kwa hivyo tumesema bana, Mola azilaze roho zao pema mahali pema peponi.
Amina. Tunasema, tunaongezea hapo, tunasema amina.
Amina.
Bana. Kwa ajili ya amina unajua inamaanisha nini?
Yaani amina inamaanisha kwamba Nitasemaje? Yani nashindwa kui describe yani.
Amina inamaanisha iwe hivyo.
Yeah, iwe hivyo yani.
Yani let it be so.
Yeah. Nilikuwa nataka niseme na Kizungu. Sasa sikuwa najua kama tunafaa kuongea Kizungu hapa kwa show sasa.
Let it be so. Ama kizungu pia nakupiga chenga mzee.
Ah, nilikuwa niongea na Kizungu. Sasa nikashindwa
Shampoo.
kwa Kiswahili kanitelemea.
Eh.
Lakini sasa niseme kwa Kizungu ama Fazul atasema anasumbua sana. Unaelewa?
Ah.
Ila hivyo amesema hivyo.
Naam.
Let's hivyo hivyo. Same. Ni kama huwa mko na umbwa, kuna beshte yangu alikuwa na umbwa mwingine mvivu kweli.
The same.
Wezi wakija akisikia umbwa zikibweka, habweki. Yeye anaangalia tu huko tu, yani ni kama alikuwa anasema same ama likewise.
Sasa.
Yani habweki, yani mvivu kweli. So hivyo ndo nimesema sasa same vile amesema let it be, ndo maana husika.
Aha. Okay.
Ama maana kubwa ya amen.
Tasnia ya burudani pia ukiangalia unapata kama kuna uwezekano wa Alikiba na vile vile Rayvanny kutoa wimbo mpya.
Oh, collab yao.
Wako ndani ya studio.
Finally.
So finally.
Finally. Na nini anajiita nini mnyama mgani?
Chui.
Chui, Alikiba hana jina.
Lakini Alikiba pia anajiita mnyama kweli?
Alikiba hajajipea hiyo jina.
Ama yule ni mfalme tu?
Anajiita king.
King.
Mfalme.
Lakini sasa mfalme wa jangwa huwa nani?
Simba.
Simba.
Ni Simba. Lakini yeye anasema ni Simba.
Simba si ni yule jamaa mwingine yule?
Simba ni Diamond, anajiita Diamond, anajiita Simba, lakini yeye anajiita king tu, yani anajiita mimi ni mfalme. Yaani mfalme inaweza kuwa labda Diamond ni king kwa wanyama huko. Simba la masimba huko.
Simba la masimba.
Ndio maana nani anajiita Simba la masimba, unaona?
Simba la
Anajiita tembo, huyu anajiita chui. Unaona? Sasa yani wao wanacheza ligi ya wanyama.
Alafu Fid Q mzee mbuzi.
Fid Q mbuzi, mzee mbuzi.
Ah, mzee.
Wewe yani Fid Q ni chakula cha simba. Na nani anajiita king, ni mfalme wa burudani. Entertainment. Yeye amesimamia yani anajiita ni mfalme wa entertainment. I think anajiita hivyo, ndio hivyo anajiita entertainment king, mfalme wa entertainment. Hajajiweka category kama mimi ni Simba. Simba la masimba, Simba la Dangote ni la masimba. Nadhani unaona. Kwa hiyo
Sasa kwenye hii collab wewe unaweza tarajia nini? Kwa maana unajua sana sana watu huwa wanamshtumu huwa wanamchukulia poa Rayvanny wanamshtumu, wanasema kuwa jamaa huyu yeye huwa anapenda tu kudandia. Unajua ile hali ya kudandia treni kwa mbele. Unajua treni inaweza pita na wewe umeidandia kwa mbele. Sasa yeye huwa anapenda kudandia miradi za watu, unaelewa? Unaweza kuwa ni wimbo fulani ambao umepata umaarufu, alafu anakuja anasema tufanye remix.
Of course yeye akisema hivyo mimi huona Harmonize ni mkali. Ah, so Harmonize, samahani. Rayvanny.
Rayvanny, yeah.
Ray ni mnoma. Mimi nadhani, sidhani Ray kama anavamia. Mimi nadhani hata nadhani inaweza kuwa hata nani aliona tu hii party inamfaa tu. Yaani ina nani kwa remix ni mkali sana.
Rayvanny
Ray akiingia kwa ngoma alafu apige remix gani anaua sana.
anavaa.
So of course inaweza kuwa Diamond, Alikiba aliona bana huu mwamba, aliangalia baadhi ya wasanii ambao wanaweza fit hapa, kuna Rayvanny. Rayvanny ni mzuri sana kwa maremix sana. Kwa hivyo mimi nadhani kama ni kudandia, ni kwa dhani kwa sababu tu aliona ubora wake tu kwamba bana huu mwamba ni bora sana, ako vizuri sana tukimpatia hii nafasi. Hii nafasi haimfiti Marioo, haimfiti Jay Melody, lakini Rayvanny, vibe za Rayvanny zikiingia hapa, Ray anamaliza, anaua hii game. Anaua.
Unajua kuna
Ako vizuri tu na kuna hii wimbo ya nani?
ulikuwa unaongelelea huu wimbo Hatari ama
Ni Hatari ama ni gani? Kuna ngoma waliimba kali sana. Na niliona baadhi, kuna watu walisema nani amemfunika. Sijui kama ni Melody ama ni Marioo.
Aha.
Walisema nani amemfunika sana Alikiba.
Alikiba.
So I think ukisema hivyo nani ni mkali tayari wa Melody. Ni amekuwa kwenye game, anajulikana nini na nini. Yani yeye of course watu wanajua kwamba nani akipiga tu vibe tayari ameua. Wasi wana, yani ako certified kwamba bana nani akipiga amepiga. That's why mara mingi hata tunaonaga ati nani akipiga ngoma na nani amemfunika atamalizia, hamna. Ni kwamba bana jamaa huyu jamaa ni mkali sana, akipiga ako vizuri. So mimi naona ikija kuwa ngoma nyingine kali sana. Hata Ray anaweza mfunika. Ray atamfunika. Kwa remix mimi namkubali.
Na unadhani nini huwa imempelekea Harmonize kutofanya collab na Alikiba? Ijapokuwa ni washikaji, hamna uhasama kati yao wawili hao,
Mimi nadhani ni chemistry. Mimi nadhani ni chemistry tu.
ama huo muda ndio haujafika?
Mimi nilikuja kurealize. Ona, of course Mi I think ni chemistry. Hii chemistry kuna vile mnaweza ilazimisha ikakosa. Mi naweza kwambia hata labda walai mnaweza lazimisha ikakataa.
Kulazimisha.
Wajua mimi ninasemaje kupitia nini gani? Napitia nini, out of experience. Nimeona hizo vitu. Kuna baadhi ya watu tumetamani kufanya interviews na wao, jamaa wakali sana. Ni mkali sana. Ni mkali, ako vizuri na nini na nini. Tukawa tunapanga interviews leo, haifanyiki, kesho, kesho kutwa, huu mwaka unaisha, miaka miwili inaisha. Lakini ile siku mnakuja mnakutana, mnakutana muda sahihi, mmetulia na nini, na mkipiga hiyo siku mnapiga kitu kingine kizuri sana.
Inasonga vizuri.
Unanielewa? Mpaka wewe unahisi kwamba yenyewe bana, mpaka ule jamaa na yenyewe anakuambia bana yenyewe afadhali hivyo tulisubiri.
Sure.
Lakini kuna zingine mnalazimisha tu kwa sababu si wewe upo, wewe ni msanii na mimi ni msanii. Njoo tuimbe bana, bana njoo wewe ni mkali, wewe njoo tuimbe, alafu mnapiga kitu kinabuma.
Mna force.
Kinaenda kina float kwa maji. Lakini nadhani ni time. Unaona time, muda. Unaona nani Rayvanny? Rayvanny though alikuwa amefanya kazi na Harmonize kitambo. Alikuwa amefanya fanya, lakini walikuja wakaa, wamekaa, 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 after wametoka Wasafi wakakaa. Sijui wamepiga Sensema. Nadhani Sensema ama ni gani? Nadhani Sensema.
Yes, Sensema.
Unaona? Ni Sensema.
Ule mradi walioifanya pamoja ilikuwa inaitwa Paranawe.
Parana, na ilikuwa kali.
Ilikuwa kali.
Lakini wakaja wakaa wakakaa wakakaa, lakini si ati walikaa kwa sababu walikuwa wakawawea ati hawezi fanya kazi, ni kwa sababu haikuwa inaingiana. Haikuwa inaingiana. Na ukiona baadhi ya mainterview wakifanya wanasema kwamba bana sisi tuna ngoma na nani? Hata waweza kuta sasa hivi Alikiba na Harmonize wanaweza kuwa kuna ngoma kwa studio waliifanya kitambo. Waliifanya kitambo. Hata waweza sikia ametoa ngoma, nyinyi mnashabiki, ngoma kali, wakikwambia bana hii ngoma tulirekodi 2020, huamini. Nadhani tu ni time. Mi hufikiria ni muda haujafika bana, muda sahihi. Na wao pia wanajua kucheza na muda, kwamba cheza na muda, nenda na muda, kwamba bana ikiingiana vizuri tufanye, lakini kama ni kulazimisha kuvuta makamba hivi tusifanye. So I'll set time ikifika, wale wa jamaa watatupigia nini ngoma kali, kwa sababu Harmonize ni mkali, Rayvanny ni mkali, Alikiba ni mkali, Diamond mkali. Wale wasanii ni wanoma na tunawafagilia, so of course watapiga.
Safi, safi. E bana, nimesemezana na mpambanaji hapa ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Ni bingwa ambaye anajielewa zaidi na vile vile anaendesha podcast ambayo inajulikana kama Fresh Podcast ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, na mara nyingi huwa anasema kuwa ni gatuzi lenye sifa kibao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanamfuatilia Shaban Francis kwa ukaribu, msisahau kusubscribe kwenye channel yake ambayo inajulikana kama Fresh Podcast, na vile vile kuwajuza wana kuhusiana na podcast ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Fresh Podcast. Ukiwa kule magetoni, vijijini, kijiweni na vile vile mtaani, ukipiga tu miluzi pasi na uoga, usisahau kusubscribe kwa channel ambayo inajulikana kama Fresh Podcast. Na vile vile upande mwingine tuko na channel ambayo inajulikana kama Habari 254 TV na Bonga Tube. Habari 254 TV na Bonga Tube, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 TV, Bonga Tube TV, Fresh Podcast, Shaban Francis, Fazul Halid na Michael Were Muhusia. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Yaani kila siku tunakwambia stay fresh.